Okay, naitwa Dr. Luca Anaclet Mgimwa kutoka idara ya upasuaji ya hospitali ya Mtakatifu Gaspari Itigi. Karibuni katika banda letu, banda la upasuaji, lakini tukishirikiana na baadhi ya vitengo kama kitengo cha mazoezi tiba pamoja na endoskopia. Kwa hivi leo katika sherehe hizi zetu za miaka 35 ya hospitali yetu, tunawakaribisha watu wote wa maeneo ya Itigi pamoja na vitongoji vyake kuja kupata huduma mbalimbali ambazo tumeandalia leo, ikiwemo pia na kutangaza baadhi ya huduma zetu za kisasa ambazo zinapatikana katika idara yetu ya upasuaji pamoja na hospitali ya Mtakatifu Gaspari kwa ujumla. Kwa hivi leo kwanza tumejikita kwenye kutoa elimu. Tunatoa elimu kwenye masuala ya tezi dume, elimu kwenye baadhi ya vilema vya kuzaliwa, mfano mdomo wazi, hapo awali ulikuwa unajulikana kama mdomo sungura. Lakini pia tutatoa elimu kuhusiana na mguu kifundo, ambazo kimsingi huduma hizi kwenye hospitali yetu tunazitoa bure. Tukisema bure tunamaanisha bure kabisa. Kwa hivi mbali na hapo tunatoa elimu za tezi dume, tunatoa elimu za majanga mbalimbali, mfano makovu ya moto au majanga mbalimbali na makovu mbalimbali yaliyotokana na ajali mbalimbali kama ajali za barabarani pamoja na matibabu yake kwa ujumla. Yes. Lakini pia tunatoa ushauri juu ya magonjwa mbalimbali. Kwa hivi karibuni sana, karibuni sana. Mbali na hapo niko na wenzangu hapa. Tutakuwa na muuguzi kutoka wodi yetu hii anaitwa Anastasia Paulo Mtei. Lakini pia tuko na mtaalamu wa maabara hapa ambaye yupo kwa ajili ya kutusaidia masuala mbalimbali yanayohusiana na vipimo ambavyo tunafanya hapa. Karibu, tambulishe.
Dr. Luca, kwenye historical background ya hospitali inaweza kuonekana kwamba kwa ukanda huu wa Singida, St. Gaspar Hospital imekuwa ni hospitali ya kwanza kuweza kufanya upandikizaji wa ngozi, kwa maana kwamba kuwa ya kwanza kuweza kupandikiza upandikizaji wa ngozi. Nilitamani kuweza kufahamu kidogo tu procedure zake, lakini pia utaratibu wa kuweza kufanya huduma kama hii kwa wale wagonjwa ambao basi wameweza kupata aidha wameungua kwa moto, wamepata ajali, uko vipi hasa?
Okay, kwanza awali ya yote, kwanza tunajisikia fahari na tunaona fahari kuwa ni miongoni mwa hospitali chache ambazo zinatoa huduma hii adhimu sana. Yes, kikawaida kuna vigezo vya mtu kuweza kupandikiziwa ngozi. Mojawapo ya vigezo ni kuwa na vidonda vya muda mrefu ambavyo vimeshindwa kutibika katika matibabu ya namna moja au nyingine. Kuwa na makovu au vidonda vya moto. Kwa hivi kuna vipimo vya awali ambavyo huwa tunaviangalia kwa ajili ya kufanya au kurahisisha matibabu hayo. Kwanza mgonjwa wetu lazima tuangalie hali yake ya afya kiujumla, kwamba inaridhisha au itafaa kwenda kuhimili operesheni ile, kwa sababu tunafahamu hakuna operation rahisi, hakuna operation nyepesi pia. Kwa hiyo tunafanya vipimo vya awali kuangalia kwamba mgonjwa wetu anaweza kakidhi operesheni hiyo. Kwa hiyo tutaangalia damu, tutaangalia vipimo vya awali kama vya figo. Yes. Lakini pia ya hivyo. Kwetu jambo la msingi ni afya ya mgonjwa. Kwa hivi tukipokea mgonjwa namna huyo, sisi kwetu jambo la kwanza tukishajiridhisha na kumwandaa kwa ajili tu ya matibabu anafaa, basi kinachofuata huwa ni matibabu. Masuala mengine huwa tunafuatilia kidogo kidogo pale ambapo mgonjwa wetu anakuwa ameshapona. Kifupi tunakuwa tumeshaokoa maisha yake kwanza. Kwa jambo la kwanza la msingi ni uhai kwanza. Yes. Kijiografia haswa huu ukanda wa kati tumepokea wagonjwa wengi wengi sana wenye shida za namna hii. Lakini hapo awali watu wengi tulikuwa tunawakosa, nafikiri ni kwa sababu tu ya Kosa taarifa na uelewa juu ya shida hii. Kwa hivi, kwa kutambua changamoto hii na kuona umuhimu na shida ya wagonjwa ambao wako nayo katika kanda hii, tumeona ni vyema kuwaletea hii huduma hapa, na nzuri kuliko zote, huduma hii tukaifanya kuwa ya bure bure kabisa, tukishirikiana na wadau wetu mbalimbali. Kwa hivi katika kanda hii tumepokea wagonjwa wengi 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 sana, lakini pia tunatamani tutumie nafasi hii pia kuendelea kutangaza zaidi na kupata wagonjwa, na mbali nzuri zaidi tunatamani watu waache kuwaficha, maana kipindi cha nyuma walikuwa wanaficha sana watoto wao na pamoja na kuwatenga kabisa, wakifikiria kwamba hii ni laana au ni vitu vya mfano namna hiyo, lakini ni matatizo ambayo ya kimaumbile ambayo yanaweza kupata kwa mtu yoyote yule. Kwa hivi tutoe rai watu wasiwafiche wagonjwa hawa, wafike katika hospitali yetu, nasi tutawahudumia kwa ustadi wa hali ya juu zaidi. Changamoto tunaweza tukaigawa katika makundi kadhaa. Kuna changamoto ambayo inaweza ikasababishwa ikibezi kwa mgonjwa mwenyewe. Kuna changamoto nyingine inaweza ikawa tuseme ni changamoto ya kiuchumi, na muda mwingine inaweza ikawa ni changamoto ya kiufundi pia. Okay? Operation yoyote ina indication na contraindication tunasema, si ndivyo? Kwa hivi mgonjwa yoyote akikidhi vile vigezo, mara nyingi ni mara chache sana kupata changamoto za hapa na pale. Mara nyingi changamoto zinabezi zaidi kwenye masuala ya wengi tunaona wanashindwa kuendelea na huduma ni kwa sababu tu ya kuogopa gharama, kwa sababu tu ya kuogopa gharama na masuala kama hayo. Lakini kingine, changamoto zinaweza kujitokeza kwa mgonjwa mwenyewe. Hapa namaanisha mgonjwa baada ya kupata huduma ile, kwa sababu operesheni hizi zinahitaji tuseme niseme ni swala ni kama vile ni swala mtambuka, linahusisha kada nyingi, linahusisha watu wa mazoezi, linahusisha watu wa lishe, pia linahusisha na jamii inayomzunguka. Kwa hiyo tunaweza tukajikuta sisi kwa upande wetu tumetoa ile maximum care, lakini kwa upande unaozunguka kukawa kuna ulegevu kidogo, mfano kukawa kuna changamoto katika lishe, changamoto katika usafi. Mara nyingi hivi ndio vitu ambavyo vinatuangusha, lakini kwa statistiki kiujumla, asilimia kubwa ya wagonjwa ambao tumehudumia tumepata matokeo mazuri mazuri sana. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa upande wetu pia. Kuna namna nyingi za kuweza kushape mwili. Nafikiri ni vizuri zaidi turudi kwenye zile njia za asili ambazo zipo. Kuna mazoezi, chakula na masuala kama hayo. Lakini sasa hivi kweli kuna wimbi kubwa limeibuka la baadhi ya watu kujaribu kubadilisha muonekano kutoa sehemu hii kwenda sehemu hii. Madhara ni mengi, madhara ni mengi ya changamoto za namna hii. Kwa upande wangu siwezi kusemea sana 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 kuhusiana na hili, lakini kwa ninachoweza kusema zaidi ni kwamba turudi kwenye njia zetu za asili za kuweza kubaki katika ile namna ambayo sisi tunapenda tuwe. Tuache hizi njia za kisasa ambazo tunazionaona huku duniani. Nafikiri turudi kwenye njia zetu za asili kama ilivyo. Mojawapo ya madhara ambayo yanaweza kutokea, kuna madhara ya awali ambayo yanaweza kutokea wakati wa operation, lakini kuna madhara ya baadaye yanaweza kuja kutokea wakati wa operation. Madhara ya awali, kuna kuvuja damu nyingi wakati wa operation. Muda mwingine mara chache kuna madhara ya kiufundi yanaweza katokea wakati wa hizi operation, lakini yanaweza kuja kuleta shida kubwa ambayo kipindi cha kwanza haikufikiriwa kwamba inaweza ikatokea. Hayo ni madhara ambayo naweza nikasema kwa ujumla, hii ni kwa ujumla tu ambayo yanaweza kutokea. Sasa tukienda ndani zaidi inategemea aina gani ya operation. Kuna operation tunaziita elective surgery, kuna operation tunaziita emergency surgeries. Sasa Hizi operation ambazo ni emergency surgery, mara nyingi wagonjwa wake wanakuja katika hali ya hatari, yani kwamba ukiacha, ukidelay kidogo, unaweza kupoteza uhai wa mgonjwa, lakini ukifanya unaweza ukaokoa hali ya mgonjwa. Lakini hizi za elective, hizi ni zile operation ambazo mgonjwa anakuja akiwa ameshajiandaa kwamba kesho ninakwenda kufanya operation ya hivi, anakuwa ameshajipanga kwamba nitakwenda hivi na hivi na hivi, si ndivyo eh? Mara nyingi operation ambazo huwa ni elective, hizi ambazo mgonjwa anakuwa amejiandaa, matokeo yake huwa ni mazuri kwa asilimia kubwa, kwa sababu daktari anakuwa kwanza anakuwa na follow up nzuri ya ule mgonjwa wake ya muda mrefu. Kwa hiyo mgonjwa naye anakuwa anafahamu ule mpango mzima matibabu yake, naye anakuwa amejiandaa, kwa sababu operation ukiacha tu operation pia inahusisha vitu vingi pia, si ndivyo eh? Lakini ukija kwa upande wa emergency hizi, kama nilivyozungumza hapo awali, ni zile mgonjwa anakuja katika hali ambayo mara nyingi ni hatari ya kufa. Kwa hiyo kinachofanyika pale, jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaokoa maisha, si ndivyo eh? Kwa hivi mara nyingi hata kwa hizi nazo tumekuwa tukifanya vizuri kwa sababu tu ya namba ya stafu ambao tuko nao, vifaa vyetu vya kisasa pamoja na weledi wa wafanyakazi wetu. Kwa hivi tumekuwa na matokeo mazuri pia kwa operation zote hizi, lakini matokeo mazuri zaidi tumeyapata kwa hizi elective surgery. Operation zinaweza zikaleta madhara mengine, lakini pia muda mwingine zinaweza zikaleta magonjwa mengine. Ni kama vile tuchukue gari likiwa limetoka kiwandani linavyokuwa, alafu likipata defect kidogo, linavyoenda kurekebishwa rekebishwa, sometimes inaweza likapona kabisa vizuri, lakini pia inaweza likapelekea changamoto nyingine. Kwa hivi hali kadhalika na huku ni hivyo hivyo. Mgonjwa anaweza akaja na changamoto ambayo inaweza ikapelekea hata kupoteza baadhi au kuondoa baadhi ya kiungo kutokana na ugonjwa wake aliokuwa na. Mfano, mgonjwa amekuja na saratani, si ndivyo eh? Mara nyingi huweza akajikuta amepoteza baadhi ya kiungo au amepoteza baadhi ya kazi za kiungo fulani, lakini hii huwa sio kwamba imepangwa. Mara nyingi inatulazimisha ili kuokoa maisha yake au kupata kile kitu ambacho kinakuwa ni bora zaidi kwake. Kwa hiyo mara nyingi operations zinaweza ikaleta hivyo, lakini muda mwingine inaweza ikawa tu hata complication tu ya operation, kwa sababu operation inahitaji madawa ya usingizi, inahitaji usafi wa chumba cha operation, inahitaji utimamu wa daktari mwenyewe. Kwa muda mwingine inaweza ikaletea changamoto yoyote katika hivi. Lakini kwa upande wetu, kutokana na maandalizi na hizi tunaziita checklist ambazo tuko nazo, mara nyingi tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba vitu vya namna hii tunavipunguza kama si kuviondoa kabisa. Yes.
Okay, kwa majina ni Anastasia Paul Mtei, ni muuguzi wa wodi ya upasuaji ambao tunadili na magonjwa ya upasuaji kwa wagonjwa wote, kimaanisha watoto pamoja na watu wazima. Kwa tathmini ya wagonjwa ambao tunawafanyia upasuaji katika hospitali yetu ya Gaspari kwa mwaka jana na mwaka huu, tathmini yake imekuwa ni nzuri, kwa sababu wagonjwa wanaofanyiwa upasuaji either zile za elective au zile za emergency wanaorudi kwa ajili ya follow up huwa wanakuja na matokeo mazuri. Kwenye complication hatupati complication kubwa sana, kwa sababu most of them wanaokuja kwa ajili ya kuangalia, kufanya check up baada ya upasuaji, kuangalia maendeleo yamekuwaje baada ya upasuaji na kuangalia kuwa wamepata relief gani baada ya upasuaji, zinakuwa ni nzuri.
Ujumbe wangu kwa wakazi na watu wa karibu na Itigi, tuitumie hospitali yetu kwa namna yoyote ile tunayoweza, tuwe mabalozi wa hospitali yetu pia. Lakini mbali na yote zaidi, natamani watu wa Itigi wawe na utaratibu wa kuwa wanapima afya zao mara kwa mara, mara kwa mara, ili Kujikinga au kujiepusha na madhara ambayo yanaweza kutokea baadaye kwa sababu tu ya kutokufuatilia afya zao katika hali za awali kabisa.